Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha katika Qur'ani baada ya kutuambia walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mitihani yote ameeleza, walanabluwannakum bishay'in min al-khawf, wal-ju' njaa, wa naqsin min al-amwali, kupungukiwa na mali, wal-anfus, kuondokewa na watu, kufariki, wathamarat, na kupungukiwa na matunda, mazao ya mashamba, wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wathamarat wabashiris sabirin, wape bishara wenye kusubiri, alladhina, wale ambao, idha asabatuhum musibatun, ukiwapata wao msiba wowote, jambo lolote lenye kukusibu likakusibu likakupata, ndio kusibu, ndio msiba. Msiba yatokana na asaba, asaba yusibu, ama kama amefikiwa na jambo zito, msiba. Qalu, pale pale huwa wakisema, kwa kuwa mtu wa kwanza aliyeko katika mawazo yao ni Allahu jalla jalalu, huwa wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulaika, hao, alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, rehma za Mungu huwateremkia na rehma zake na dua zake na vipoa vyake jalla jalalu. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakao faulu. Chukua maneno bishara mzuri hizi kutoka kwa Allahu jalla jalalu.